Digital, haki na ukweli. Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa kwa WhatsApp namba 0672476301 au 0654467177. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Trump anawaambia Saudi Arabia, mtajiunga na mkataba wa Abraham pale mtapokuwa tayari, pale mtapokuwa tayari. Na kusalimu, assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you, popote ulipo. Bila shaka unaendelea vyema kabisa na majukumu ambayo umekuwa nayo muda mwingi. Nimekuja tuzungumze kama kawaida, kwa sababu ya kuzungumza ni mengi sana ambayo yanafanya dunia iweze kuzunguka, matukio hayaishi. Nawakumbusha tu kuwa bado tunaendelea na kupokea au naweza kusema kuwa tunatoa. Umeona hii t-shirt niliyoivaa? Hii t-shirt hapa imeandikwa Rahby Digital. Hizi ni t-shirt ambazo tumeamua kuzitoa kwa washabiki wetu, hasa kwa mchango wa shilingi 50,000. Hii t-shirt tutakuuzia kwa 50,000 na pesa yote ambayo utanunua tunaenda kuiweka kwenye maboresho ya hii channel yetu ambayo wewe unaitazama. Tunazo za rangi ya blue, tunazo ya rangi nyeupe kama nilioivaa hapo nyuma, lakini tuna red, hii ni maroon. Kwa hiyo size unayotaka wewe utasema na tutakupatia. Si kwamba tunauza, lakini hii tumeweka special kwa ajili ya watu ambao wanatamani kuona hii channel na yenyewe inakuwa channel kubwa zaidi, kwa sababu mapato yote yatatumika kwenye uboreshaji. Tuondoe hizi kelele. Kuna wakati unanisikiliza afu unasikia kuna kelele zinapita, kuna honi unasikia. Sasa angalau tunaweza tukakaa kwenye studio, angalau tunaweza tukapata wengine wachambuzi wengi, angalau tukazungumza wengi kwa pamoja, ni tukawasikia na wengine mawazo yao yanazungumza nini kuhusu masuala mengine. Ndio lengo kubwa hasa la uboreshaji wa hii channel yetu. Nataka tuzungumze kuhusu ziara ya Trump pia mwendelezo. Toka hapo nilizungumza, lakini nataka tuzungumze kuhusu mwendelezo na kile ambacho unaweza kusema kilitokea. Trump alituaminisha kuwa yeye anakwenda bila Israeli, na akasema Israeli itapopata fahamu inaweza ikaungana na mpango wake wa kuungana, lakini alichotuonyesha Trump kwenye ziara yake si kile ambacho alikuwa anakisema, lakini zaidi naweza kusema tumeona Trump akiwa wakala kamili wa Israeli kwenye ziara ya Israeli, kuanzia Saudi Arabia, hata wakati wa hotuba yake alivyokuwa kwenye ile summit ambayo ilikuwa ni Saudi Arabia na and US summit, hakuonyesha kukerwa na chochote cha Israeli, isipokuwa alisifia Israeli, naye target kubwa ilikuwa ni Irani, na alishambulia sana Iran na akiwaaminisha Waarabu kuwa Irani ndio adui yenu. Katika hotuba yake aliwaambia Saudi Arabia kuwa mnaweza kuanzisha uhusiano na Israeli pale nyinyi mtapokuwa tayari. Kwa hiyo Trump alitembea na Israeli hata pale Israeli haikuwapo kwenye ziara yake, kwa sababu vyombo vya habari vingi viliripoti mgogoro, masuguano yaliyokuwepo kati ya Donald Trump pamoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, lakini si kitu ambacho Trump alituonyesha. Katika mkutano wa Saudi Arabia, Donald Trump alikutana na rais wa Syria Ahmad al-Sharaa. Mazungumzo ya dakika 33, mazungumzo ambayo yanatajwa ya kuwa ya kufana sana kwa Syria, kwa sababu katika mazungumzo hayo Trump alitangaza Marekani italifti vikwazo vyote kwa Syria, na hiyo kuifanya kama Syria kuifungua upya, anasema tunawapa nafasi nyingine. Ilikuwa ni kituko kingine na kichekesho kingine, kwa sababu ilikuwa ni muda mchache sana ambao Marekani imetoka kumweka katika listi ya magaidi wakubwa sana. Marekani iliweka awadi ya mamilioni ya dola kwa mtu ambaye angetoa taarifa ya alipo Ahmad al-Sharaa, ambaye alikuwa ni kiongozi wa Nusrat Front wakati huo akijulikana kama Muhammad al-Jolani. Lakini Marekani yule ambaye ilimuita gaidi, wamekaa sehemu moja wanazungumza na kuzungumza zaidi na kuamua kuwa nchi anayeiongoza aliyekuwa gaidi sasa inaondolewa vikwazo vyote na Marekani. Ndio maana mimi inapokuja swala la ugaidi, tunapozungumza kuhusu ugaidi, Huwa ninawaambia mara kadhaa kuwa ugaidi ni tafsiri na inategemea nani anaizungumza akiwa wapi, kwa lengo la nani, kwa sababu leo hii muhuri pekee wa ugaidi alionao ni Marekani. Yaani Marekani ndio anatembea na muhuri wa ugaidi, yani kuwa atampiga lebo yoyote ambaye anaona kuwa huyu anafaa kuwa gaidi, lakini atamsafisha yoyote ambaye kuwa yeye ametaka kumsafisha. Sasa fikiria kuwa baada ya Marekani kukubaliana na Ahmed al-Sharaa, hivi sasa Sharaa si katika listi ya magaidi ambao wanatafutwa, lakini kuna wengine bado ni magaidi. Trump kwa mujibu wa serikali ya Biden, rais wa Urusi ni gaidi, Vladimir Putin hiyo ni gaidi. Sasa tafsiri ya ugaidi inakuwa haina maana kwa sababu Marekani aliwapa ofa wa Houthi, mfano wa Houthi aliwaambia msiposhambulia meli za Marekani mkaacha kushambulia Israeli tutawatoa kwenye listi ya ugaidi. Kwa hiyo mwenye mamlaka imekuwa ni kama vile mwenye dini yake, yani Marekani ndio anabatiza na kuombea, yani kuwa sasa Marekani akimbatiza huyu ni gaidi, watu wote tunatembea kwenye ile ugaidi. Lakini katika mazungumzo ya dakika 33 kati ya Donald Trump pamoja na Ahmed al-Sharaa, Sharaa akakumbushwa na Marekani kuwa unatakiwa uanzishe uhusiano na Israeli na ujiunge na mkataba wa Abraham, jambo ambalo limefanyiwa kazi kwa haraka sana, huwezi kuamini. Taarifa za wiki jana, hii wiki ambayo imemalizika, taarifa rasmi kabisa zilizoonyeshwa na vyombo vingi vya habari zilidai kuwa tayari mazungumzo ya Syria kujiunga na mkataba wa Abraham yalikwisha anza na yalianza kufanyika kule Azerbaijan, yakiwa chini ya usimamizi mzuri kabisa wa Ankara. Sijui mnanielewa. Mazungumzo ya Syria kwenda kuitambua Israeli au Syria kuanzisha uhusiano na Israeli yalianzishwa au yameanza hayo mazungumzo kupitia baadhi ya vifungu na mikataba ambayo mazungumzo yanafanyika kule Azerbaijan chini ya usimamizi wa Uturuki. Unaelewa vizuri kabisa. Erdogan akisimama kwenye majukwaa ni kuishambulia Israeli, Erdogan. Lakini Erdogan alishirikiana na serikali za baadhi ya nchi za Kiarabu za Gulf, akashirikiana na serikali ya Israeli, akashirikiana na serikali ya Ukraini kwa ufadhili wa Marekani kuanzisha lile vuguvugu lililoungwa mkono na makundi yaliyoanzisha uasi wa kumtoa Bashar al-Assad. Yes, nadhani niliwahi kuwapa taarifa hasa mliopo kwenye magroup kuhusu uchunguzi uliotolewa na Uchina hivi karibuni kuhusu hasa kufeli kwa serikali ya Syria, kina nani walihusika, M16, Mossad, CIA. Lakini Uturuki ndio alikuwa anacheza nafasi kubwa kabisa ya hilo. Lakini nje ya pale unaona nini kinatokea? Uturuki anatuaminisha kuwa yeye haelewani na Israeli, na hata Uturuki alitutangazia kuwa amesitisha usambazaji wa bidhaa zikiwemo cement, ikiwemo chuma kwa Israeli kwa kiwango kikubwa. Lakini ufichuzi uliokuja kutolewa na Israeli ukaonyesha kuwa mauzo yamepanda maradufu kutoka kwa Uturuki. Lakini ukikaa kwenye meza, Erdogan anatuaminisha kitu kingine kabisa, kuwa kinachoonekana kingine na kinachozungumzwa kingine. Yaani taarifa ya Erdogan imekuja iliumbuliwa na taarifa ya Israel ya kupokea na tathmini ya kupokea bidhaa na vitu sawa sawa na taarifa iliyotolewa wiki jana na Israel kuhusu Wizara ya Mambo ya Ndani imefichua jinsi inavyonunua na kupokea. Uingereza ilitutangazia kuwa mwaka jana, mfano Uingereza ilitangaza kuwa imekata yani imefunga zaidi ya leseni 35 za usafirishaji wa silaha kwa Israeli. Leseni 35 kati ya leseni 350 ambazo Uingereza alikuwa anasafirisha silaha, yani 10% unaweza kusema kuwa alikuwa amekata. Na katika silaha ambazo alitutajia kuwa amekata kwa muda mrefu kuwa zote zenye athari. Sasa Israeli walivyokuja kutoa ripoti yao ya robo ya mwaka ikaonyesha kuwa wamepokea silaha kutoka kwa Uingereza hadi mwezi wa 4 walipokea silaha hadi mwezi wa 4 wamepokea kutoka kwa Uingereza. Na ndio maana vuguvugu linaloendelea hivi sasa, unaambiwa kuwa chama cha Labour ambacho hivi sasa kimeshika madaraka baada ya Conservative kuondoka, ndani ya miezi 4 kimepeleka silaha nyingi zaidi kwa Israel kuliko miaka 4 ya serikali ya Conservative. Sijui unaelewa, lakini kwenye majukwaa tayari Uingereza anaaminisha kuwa yeye amekata usaidizi wa silaha kwa Israel. Kwa hiyo cha Uingereza hakina tofauti sana na Uturuki anachotuaminisha kwenye ulimwengu kuwa hili. Sasa Trump hakwenda na Israeli kwenye ziara yake ya Doha, hakwenda kwenye ziara yake aliyokuwa Abu Dhabi, wala hakuwa na Israeli pale Riyadh.
Lakini alikuwa balozi mzuri wa Israeli katika nchi zote kuhakikisha kuwa kila kitu kinaenda kwenye nafasi yake. Amewakumbusha Qatar kuhusu uhusiano na Israeli, amewakumbusha Saudi Arabia kuhusu kuanzisha uhusiano na Israeli katika mkataba wa Abraham. Lakini Imarati anafahamu kabisa kuwa ni washirika kabisa ambao waliingia kwenye mkataba wa kwanza ule wa 2020 wa Abraham, ambao ni wamekuwa washirika wazuri kabisa wa Israel, na uwekezaji mkubwa sana wa Imarati umekwenda kwenye teknolojia, masuala ya Israel, fedha nyingi sana zimepelekwa kule. Sasa alichokuwa akituambia Trump sio halisi. Trump alituambia Israeli haiko kwenye njia yake hivi sasa, lakini ukweli kuwa Trump alitembelea Mashariki ya Kati akiwa balozi mzuri kabisa wa Israeli, na kile ambacho Uturuki alituaminisha mara kadhaa kuwa yeye ni adui wa Israeli si kweli, kuwa Ankara inatumika na Israeli vizuri kabisa, kwa sababu michezo wanayocheza Ankara kuna wakati huwa anaifananisha na michezo ambayo wamekuwa wakicheza Misri kwenye nafasi yao. Upande wa pili anakuambia tunakataa watu wa Gaza kuondoka, tunapinga kila kitu kinachofanywa na Israeli, lakini linapokuja swala la usaidizi wa Israeli bado wanaheshimu mkataba wa Camp David wa mwaka 79. Hata kusogeza askari pale hawawezi Sinai, kwa sababu tunaheshimu mkataba ambao tayari walishiriki kuuvunja wao na Israeli, kwa sababu mkataba pia ulizuia vikosi vyovyote kuwepo kwenye ile corridor ya Philadelphia corridor ambayo iko kati ya Gaza na Misri. Hapa vikosi vya kijeshi vilizuiliwa kuwepo, lakini Misri kwa kushirikiana na Israeli mwezi wa 5 mwaka jana walivunja uzio wakaenda kuiteka Philadelphia. Baadaye Misri akaja kutuaminisha kuwa Israeli amekiuka makubaliano na amekwenda kupandisha bendera yake kwenye Philadelphia kinyume na mkataba wa Camp David ambao waliingia kati ya Misri pamoja na Israel. Lakini hatuambii ukweli kuwa Misri alishirikiana na Israeli katika kwenda kuvunja ule mstari na kwenda kuteka upande wa pili. Kwa hiyo kuna uongo mkubwa katika kile ambacho tunakiona, kuna ulaghai mkubwa katika yale ambayo tunayoaminishwa. Wakati mwingine Trump ametudanganya na wengine wanatudanganya. Kwa hiyo ndio ilivyo jamani. Nimetaka kuja kuzungumza na wewe jambo hili dogo tu ili tuweze kufahamu kuwa Trump alikuwa wakala wa Israeli katika ziara yake kule Mashariki ya Kati, na si kweli kuwa alikwenda kama adui wa Israeli. Asanteni.
RAHBY Digital, haki na ukweli.